Hey, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Janet Christopher.
Janet Christopher, leo umetunukiwa shahada ipi?
Bachelor degree in Accounting and Transport Finance.
Mambo ya pesa. Kwa nini kozi hii?
Naipenda.
Jambo gani ambalo ulikutana nalo kwenye wakati unasoma lilikuwa bora likakufanya uendelee kusoma kwamba mpaka najua hii nitamaliza?
Masomo ya uhalisia nayapenda.
Changamoto ni zipi ambazo ulikutana nazo wakati unasoma?
Hamna.
Hamna changamoto. Kuna watu ambao ulianza nao chuo lakini haujamaliza nao.
Ndio.
Unafikiri ni kwa nini hawajamaliza?
Wengine kufeli, wengine sababu za kifamilia, wengine sababu mbalimbali, wengine ugonjwa, wengine vifo.
Na neno gani labda la kuambia watu ambao walikata tamaa kutokana na changamoto ambazo walikuwa wanapitia wakati wanasoma ikafanya kwamba waache chuo na leo baadhi yenu mmemaliza?
Kwenye maisha haitakiwi kukata tamaa, changamoto zipo. Ukipata changamoto inabidi utafute mbinu ya kutatua hilo tatizo, ila sio kukata tamaa. Maana changamoto ni nyingi kwenye masomo, kwenye maisha. Kwa hiyo inabidi hivyo, unatafuta njia ya kutatua, unakaza mwendo. Kama ulifeli, unajua wapi nilianguka, unakaza mwendo, unaendelea na maisha mbele.
Degree yako unaidedicate kwa nani?
Kwa nani?
Nani ambao una dedicate kwake kwamba hii ni tuzo, nimetunukiwa mimi lakini hii ni heshima kwa mtu fulani au kwa familia au kwa nani?
Kwa wazazi, kwa familia, kwangu pia. Ila yote kwa yote, Mungu ndo kwanza, ndo kila kitu.
Tunajiandaje mtaani? Tuna sehemu kabisa tunaanza au tutaingia tena kutafuta kuhangaika? Na wakati tunahangaika tutakuwa tunafanya nini?
Naingia kuhangaika na kuomba Mungu tu tupate ajira, kujiajiri, hivyo tu.
Basi tunashukuru sana.
Asante.
Haya, hongera.
Asante.